Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Sasa imetokea ajali majira ya saa 8:30 usiku ikiwa inahusisha gari la kampuni ya Saratoga na gari lori tenka. Watu wawili waliweza kufariki kwenye ajali hiyo waliokuwa kwenye basi akiwemo dereva, lakini majeruhi watatu. Na ni kweli chanzo cha ajali hiyo ni basi kujaribu kulipita gari jingine bila kuchukua tahadhari na hatimaye kukabiliana na gari lililokuwa mbele yake uso kwa uso na kuligonga ubavuni na hivyo madhara makubwa kutokea kwenye hilo basi. Miili ya marehemu imehifadhiwa hapo hospitali ya rufaa Tumbi. Hali kadhalika majeruhi walitibiwa hapo katika hospitali ya Tumbi. Kwa maana ya muda huo unaotajwa, maanake magari ya abiria sasa yanatembea masaa 24. Kama vivyo ndivyo tunatambua wazi kwamba usiku uwezo wa kuona ni mdogo kuliko mchana, na uwezo wa kukadiria gari iliyo mbele yako kwa ajili ya kulipita gari jingine, uwezo wa kukadiria bado ni mdogo. Tuwasihi madereva kuchukua tahadhari za hali ya juu kabla ya kuchukua maamuzi mengine, kwani ni wazi kwamba inapotokea uzembe wa aina yoyote unasababisha madhara makubwa kama hivyo, madhara ya vifo, lakini majeraha, lakini na uharibifu wa mali kama hizo, ikiwa ni pamoja na usumbufu wa watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu watumiaji wengine pia wa barabara wanaathirika na magari hayo yanapokuwa barabarani na wao kushindwa kuendelea na safari zao. Kwa hiyo tuwatake tu waendelee kuzingatia mafunzo waliojifunza katika vyuo vyao vya udereva, lakini maadili ya kazi zao.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.